Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV tarehe 2 za mwezi wa 5 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira na Fizi, FARDC wazalendo wadhibiti eneo muhimu Minembwe, huku pia mafuriko Uvira, raia wapoteza maisha maeneo ya Kalimabenge. Ituri, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yatoa tahadhari kubwa, huku pia vikao vya nje ya nchi, lengo likiwa ni kumwondoa maisha ya Luboya Nkashama Johnny. Vikosi vya CRP ya Thomas Lubanga pamoja na maseneta waungana kwa ajili ya kuleta usalama mdogo maeneo ya Ituri. Kinshasa, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC yapata mafunzo mapya ya kimkakati, mabadiliko ndani ya jeshi na mipango madhubuti pia ndani ya jeshi. Wabunge wazungumzia kuhusu kura ya maoni mabadiliko ya katiba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakuwa unakutanana na baadhi ya matukio ambayo kuna ndima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vile vile usikose kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo. Tuanze na taarifa hizi kutoka Uvira pamoja na Fizi. Kwa upande wa Uvira, kwa upande wa Fizi, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wadhibiti eneo muhimu huko maeneo ya Minembwe, na huko pia Uvira mafuriko yasababisha raia kupoteza maisha na vitu kadhaa pia kupotea. Tarafani Fizi ndani ya kitongoji cha Minembwe mapigano makali yaliripotiwa, na ambako tarehe 1 za mwezi wa 5 2026 vikosi tiifu kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC pamoja na wazalendo wamefanikiwa kuchukua position moja mkakati ya magaidi wa Twirwaneho M23 pamoja na Red Tabara. Baada ya mapigano makali, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yamefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuchukua hayo maeneo na hivyo kuweza kuonyesha dalili mpya ya maeneo ya Minembwe Centre kuweza kuangukia mikononi mwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo muda wowote. Kinachosubiriwa tu ni wakati mwafaka ufike na maeneo hayo yote yaweze kuingia mikononi mwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutokana na hali ambayo ipo kwa sasa, milima ya nyanja ya juu pamoja na nyanja ya kati, vikosi tiifu kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vimekuwa na mikakati ya mara kwa mara, huku mapigano yakiwa yanaripotiwa maeneo mbalimbali na ushindi mkubwa unazidi kuonekana upande wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mara ya kwanza maeneo ya Minembwe, magari ya misaada ya shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross Croix Rouge limeweza kuingia maeneo ya Minembwe na kupeleka misaada ya kiutu pia na matibabu. Ni kutokana na maeneo hayo kuweza kuachiwa wazi na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kusafisha barabara ambayo ilikuwa inafungwa hapo awali na vikosi vya M23 Twirwaneho pamoja na Red Tabara. Kwa sasa wakahaji wa Minembwe wamefanikiwa kupata matibabu na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inahakikishia usalama na usawa katika milima ya nyanja ya juu pamoja na ile ya nyanja ya chini.
Bosani ke omemi olongoli na bambekele. Aboya ti. Atieli monoko mpe. Azede kumpa.
Kalma hivi.
Tukichukua taarifa hizi jijini Uvira ambako mafuriko yametokea maeneo ya Kalimabenge na hivyo kusababisha baadhi ya wananchi kupoteza maisha na pia mali za raia kuweza kupotea. Ripoti kamili na Rafael Rojeseko.
Mafuriko tena katika mji wa Uvira, mto Kalimabenge wafurika na kutumbukiza mitaa kadhaa katika taharuki.
Mabenge na yala huko. Kalimabenge ni hatari. Mabenge na yala.
Mubakie tu kule, hamutakufa, mubakie kule. Batu wanaisha Malaki.
Tariki 1 Mei mwaka 2026, mvua kubwa zilizonyesha tangu asubuhi na mapema katika mji wa Uvira mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimesababisha mto Kalimabenge kufurika na kuleta uharibifu mkubwa wa mali pamoja na hofu kubwa miongoni mwa wakazi. Kulingana na shuhuda mbalimbali tulizokusanya eneo la tukio hilo, maji yalitokana haraka katika mkondo wa mto na kuvamia mitaa kadhaa ya mji huu, hususan Nyamianda, Malaki na Kilibula. Karibu na soko la Kalimabenge, nyumba na mazizi yameanza kuzama huku mali za samani zikisombwa na maji yenye matope. Usafiri umeathirika vibaya katika barabara kadhaa zilizoathiriwa, ambapo wakazi wanajaribu kwa hali na mali kuokoa baadhi ya vitu vyao binafsi huku maji yakiendelea kuongezeka hadi sasa. Hakuna taarifa rasmi kuhusu idadi ya waathirika au kiwango cha uharibifu, ingawaje habari za karibuni zilitolewa na mamlaka za eneo hilo zakizungumza kwamba kuna watu ambao wamefariki katika tukio hilo la mafuriko la maji. Hali mbaya ya hewa bado inaendelea katika eneo lote, jambo linazua hofu ya kuzorota zaidi kwa hali katika saa zijazo. Inaripotiwa kuwa familia kadhaa tayari zimekimbia makazi yao na kukimbilia eneo yanayoonekana kuwa salama zaidi. Janga hili limefufua kumbukumbu chungu za mafuriko ya tariki 17 Aprili mwaka 2020 wakati mto Mulongo ulifurika baada ya mvua kubwa kunyesha. Tukio hili lilisababisha mamia ya kaya kukosa makazi, kupoteza maisha kwa watu kadhaa na kuzua mgogoro mkubwa wa kibinadamu katika mji wa Uvira. Kutokana na dharura hii mpya, wito unaongezeka kwa mamlaka za mkoa na mashirika za kibinadamu kuchukua hatua za haraka ili kuwasaidia waathirika na kuzuia hasara zaidi kwa raia wanaoishi pembezoni na mto Kalimabenge. Wakati msimu wa mvua ukiendelea kuathiri vibaya maeneo mengi ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakazi wa Uvira sasa wana hofu ya kurudiwa kwa majanga yaliyopita katika mji ambao bado uko hatarini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na ukosefu wa miundombinu inayofaa. Nikiripoti kwa niaba ya Baraka1 TV, naitwa Rafael Seko Roger.
Baada ya taarifa hizo kutoka maeneo ya Minembwe pamoja na jijini Uvira, ni kupeleke moja kwa moja huko mkoani Ituri ambako FARDC atoa tahadhari kubwa baada ya kikao cha nje ya nchi, lengo likiwa ni kuondosha maisha ya Luboya Kashama Joni, vikosi vya Serpe Thomas Lubanga pamoja na Lobo PC na wapiganaji wengine wapya ikiwemo pia maseneta wajaribu kuimbisha usalama mkoani Ituri. Kwenye runinga ya kijeshi mkoani Ituri, msemaji wa jeshi Bwana Luteni Jules Ngongo ameweza kutoa tahadhari kwa yale ambayo yako yanafanyika nje na ndani ya nchi kwa lengo la kuimbisha usalama mkoani Ituri. Kutokana na Bwana Jules Ngongo, kikao kilifanyika nje ya nchi, lengo kubwa likiwa ni kuyaondoa maisha ya Luteni Jenerali Luboya Nkashama Johnny, gavana wa mkoa wa Ituri, na mipango hiyo ilipangwa na CRP yake Bwana Thomas Lubanga pamoja na Lobo Pisi aliyekuwa kamanda wa jeshi la FARDC na kuamua kutumikia porini, kutumikia uasi. Kundi la pili pia lilikuwa la Seneta Tibasima Bugemu pamoja na Cheda Batai Raymond wakishirikiana na baadhi ya wenye kuwa na nia mbaya ya kuyumbisha usalama mkoani Ituri. Mengi na zaidi, huyu hapa msemaji wa serikali ya Ituri, Jules Ngongo.
Complot oyo esalamaki dans une réunion à l'étranger. Toyebisaki bino que nous avons toutes les informations et nous avons eu toutes ces informations pour alerter et prévenir. Il s'est tenu dans un pays étranger une réunion, objectif na yango déstabiliser la province de l'Ituri et cette fois-ci s'attaquer au gouverneur militaire et les tuer. C'est ce qu'ils ont dit. Banani balobi na réunion oyo bango bakotaki pour déstabiliser province, bakaboli na deux groupes. Deux groupes, nayebisaki bino la fois passée. Ça continue toujours. Basalaki d'abord mascarade pour faire une réunion où on va chercher le voies et moyens pour pacifier la province de l'Ituri. Juste après cette réunion, il y a eu des réunions. Cette fois-ci, ce n'est pas pour pacifier la province, mais pour déstabiliser la province et s'attaquer physiquement au gouverneur militaire. Ces deux groupes, groupe ya liboso etikali ya CRP Thomas Lubanga na Lobo Pisi, un colonel déserteur de forces armées. Na ba misusu natangaki bango la fois passée. Deuxième groupe, il y a maintenant des éléments nouveaux. La présence de l'honorable Tibasima Bogemu. Présence ya honorable Tibasima, azalaki honorable sénateur, honorable Tibasima Bogemu a participé na réunion wana. Honorable Cheda a participé na réunion wana. Cheda Batai Raymond ba participé na réunion wana. Na deuxième groupe na bango basali honorable Tibasima Bogemu, bazwi Marine akose faire akozala na pa na groupe wana Marine Maseva Bosco na un certain Mutumuke, boyebi ye bien Mutumuke, parce que groupe wana balobi soki basangani koto oyo CRP, koto oyo groupe oyo ya ba honorable Tibasima, donc ils vont détruire l'Ituri. Dans peu de temps, on va détruire l'Ituri et on va déstabiliser la province de l'Ituri et pour chasser le gouverneur militaire. Cause, quels sont les mobiles? Population na biso bazolanda biso, il faut tolobaka vérité. Quels sont les mobiles? Pour l'honorable Tibasima, c'est Luboya qui est en train de faire tuer les Hema.
C'est Luboya qui pille l'or de l'Ituri. C'est Luboya qui est à la base de massacres en province de l'Ituri. Ça, ce sont des mobiles. Et il ajoute qu'il n'y a pas une guerre intercommunautaire, il n'y a même pas les conflits. Il n'y a pas de conflits ici en Ituri, il n'y a pas une guerre communautaire. Il y a que c'est Luboya qui est à la base de ces massacres des populations ituriennes. Je vais revenir sur ça, Bandeko Balandi. Un autre individu qui a pris part à cette réunion, c'est Etienne Ndunji. Lui, aza koloba ba mobile na ye pe aza koloba nini que les gouverneurs dotent, c'est lui qui dote les groupes armés les armes. Vraiment. Alobi, c'est le gouverneur qui dote les groupes armés les armes. Et dans cette aventure, il a même acheté un véhicule, une Jeep, à Bassa. Ça, c'est Etienne Ndunji qui dit que le gouverneur a acheté une Jeep à Bassa et une Jeep la marque SAF à Bassa. Wana ba mobile batie tout autour ya complot na bango pour ba justifier ba massacre, ba justifier déstabilisation ya province ya Ituri. Et na réunion wana basali, bandeko balandi, nous devons dénoncer parce que ba vie ya ba population na biso ekozala jamais en danger tant que nous nous sommes là. Et nous devons le dire tout haut et à haute intelligible voix. Honorable Raymond Tcheda Patai, lui, il dit que bosala erreur te, si vous attaquez, si vous osez tuer les gouverneurs militaires de la province de l'Ituri, parce que c'était ça leur objectif ultime, il faut éliminer physiquement le gouverneur militaire. Et il dit, soki boye bobandi kaka, bobomi gouverneur militaire, le massacre oyo ekosalama awa ekozala na mutu na bino to na mutu na bango oyo ba complotiste, batoma Lubanga, batibasima epai, bamarine, bamaseva, balobo epai na groupe mosusu na oyo nayebisaki bino na Tungulu. Alobi bosala erreur te parce que il y aura de massacres des populations ici ekozala na mitu ya ba complotiste et n'osez pas. Mais plutôt faut demander le départ ya gouverneur militaire. Parce que si vous osez à tuer le gouverneur, il y aura de massacres incalculables. Et ça sera peut-être la fin de cette guerre. N'osez pas. C'est comme ça nous posons la question à Ndunje Etienne. Tubayebi ye place nazoloba, tozokotuna ye. Qu'est-ce que on vous a donné pour haïr votre communauté?
Huko na zaidi kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tarehe 2 mwezi wa 5 2026 ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, na matangazo yetu pia unayapata ukiwa huko Australia, ukiwa huko Canada, USA, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini, Jide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Aaron Kisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papi Rajabu kutoka Afrika ya Kusini, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV ya Haya Hussein kutoka Dar es Salaam, ndugu jamaa na marafiki kutoka pande zote za dunia. Vikosi vya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wapata mafunzo ya kimkakati jijini Kinshasa. Kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya pamoja na nchi ya Ufaransa, maafisa wa ngazi za juu wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC wameweza kupewa mafunzo mapya ya kimkakati ndani ya vikundi vya FARDC, lengo likiwa ni kuimarisha discipline pamoja na mipangilio na mikakati ya jeshi, jinsi jeshi wanavyoweza kuhandle mipango yao ya kijeshi na jinsi wanavyoweza kutengeneza siri mbalimbali za kijeshi bila kuvuja kwenda kwa upande wa adui. Mafunzo hayo ambayo yalianziwa mwezi wa tatu na hivyo yamekuwa yakiwapea nguvu na uwezo mpya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na hali halisi ya mipangilio ya kijeshi kwa sasa. Sasa hivi ulimwengu unakwenda unabadilika, na hata pia mifumo na mikakati ya kijeshi inakuwa pia ikibadilika, na ndio maana vikosi vya serikali vimeweza kupewa mafunzo hayo ili kuweza kujiondoa katika ile nafasi ya zamani na kutengeneza mazingira mapya kuwa jeshi la kisasa zaidi. Ukizingatia mipangilio ambayo ilikuwa inafanyika ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC kabla ya hali kuweza kutokea kwenye uwanja wa vita, taarifa zilikuwa tayari zimekwisha kupenyeza kwa adui, na hivyo adui anajipanga, na wakati jeshi linakwenda kufanya shughuli zake za kimkakati wanakuta tayari maadui wamekwisha kupata taarifa, na hivyo operesheni inakuwa inaharibika. Namna hii ya kuweza kupewa mafunzo hayo ya kimkakati ni kuweza kuwaelimisha namna ya kutumika kama jeshi la kisasa, na ukizingatia majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yana historia kubwa katika vita za dunia na hata pia vita za ukombozi wa bara la Afrika. Wakufunzi hao kutoka Umoja wa Ulaya pamoja na Ufaransa wameonyesha umuhimu wao na kufurahishwa na namna jinsi majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC walivyoonyesha uwepesi na weledi mkubwa wa kukariri na pia kuweza kufuatilia kile ambacho wamesema kitakuwa ni faida kwa siku zijazo ndani ya vikosi tiifu kwa serikali.
Plus de 30 participants ont suivi l'atelier de formation sur la conduite du changement du militaire organisé du 13 au 23 avril 2026 par le Secrétariat général à la Défense en collaboration avec le projet Uni pour la paix et la sécurité, financé par l'Union européenne et mis en œuvre par l'expertise France et Enabel dans le cadre des réformes engagées au sein des forces armées de la République démocratique du Congo. Cette initiative avait pour but d'accompagner les transformations dans le cadre des réformes en cours. Durant 10 jours, cette formation a permis aux participants, à travers des modules théoriques et des exercices pratiques. Clôturée le jeudi 23 avril 2026, cette journée a été marquée par la présentation des travaux de groupe illustrant l'appropriation des notions abordées et leur adaptation aux réalités des unités. Dans son mot, le général des corps d'armée français à la retraite, Christian Jousselin de Nourey, formateur principal, s'est félicité de l'engagement des participants. Il a souligné qu'ils sont désormais dotés des méthodes modernes et d'outils d'accompagnement pour assurer la mise en œuvre effective des connaissances acquises.
Alors, on peut retenir de tout ceci qu'il y a en République démocratique du Congo des officiers que je trouve très bien formés, qui ont une belle hauteur de vue. Et il était vraiment important de les doter des méthodes les plus modernes de conduite de projet et de conduite du changement pour qu'ils puissent mettre en œuvre les réformes qui sont prévues.
Le clou de la cérémonie a été marqué par la remise des attestations de participation aux bénéficiaires du dit atelier.
Hayo akiwa yakiwa yanaendelea huko huko jijini Kinshasa, wabunge wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na wadau mbalimbali wa kisiasa wameweza kuibua mswala la kuweza kuingiza masuala ya katiba kwenye mkakati wa kura ya maoni. Kura ya maoni ni mpangilio wa wananchi kuweza kuchagua ndio ama hapana, au ifanyike ama isifanyike. Wabunge wameweza kuanzisha mchakato huo kwa ajili ya kutizama namna yanaweza kufanyika mabadiliko ya katiba ili kuweza kuipatia Kongo katiba mpya ambayo wengi wamekuwa wakisubiria mara kwa mara. Taarifa nyingi tutazipata hapa hapa Baraka1 TV kulingana na nyakati ambazo ziko zinazidi kuendelea, na pia wabunge hao hao wameonyesha nia yao ya kuunga mkono kila hoja inayotoka serikali kuu na pia kushirikiana na rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu ya Baraka1 TV. Tukutanane majira ya saa 6, 9 pamoja na saa 12. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Na pia usikose kutembelea Mwangaza TV, na hivyo hivyo usikose kushiriki katika Operation Saidia Muzalendo, maana mchango wako ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuleta mabadiliko huko kwenye uwanja wa mapigano. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa asubuhi hii ya leo ya tarehe 2 za mwezi wa 5 2026. Tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12 jioni. Bye bye.